Dada, unajivunia nini? Kuko batu biko wanajivuna juu aseme yeye iko mzuri sana, bali nipatia wikalio ya mzuri, bali nipatia macho mazuri, macho vikombe, bali nipa kifua kizuri. Unajivuna nini weye? Unajivuna nini? Unajivuna bado na saa ya enea. Unajivuna na matendo yako, bangali bataenda kuitia kumuzani. Unajivuna nini? Unajivuna nini? Matendo yako bangali bataitia mumoto, baipime baone kama iko sawasawa. Unajivuna nini? Unajivunia nini mtumishi wa Mungu? Unajivunia nini mtumishi wa Mungu? Unajivunia nini mwimbaji? Unajivunia nini mama aliniona? Unajivunia nini? Matendo yangu bangali bataenda kuitia kumuzani. Habayatie matendo yako kumuzani, utajivunia nini? Utajivunia nini? Na matendo yako hayapimwa. Matendo yako hayaipima, utajivunia nini? Hauna cha kujivuna. Shuka, kuwa humble. Kuwa humble, kuwa mnyenyekevu, hapana kujivuna. Kwa maana matendo yako hawayaipima. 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 Lakini ukituangalia sie ba mama, ba papa, watumishi wa Mungu, tunajivuna sasa vile sie njoo. Unaona bale bote biko pale kumaba, unabaona njoo wenyewe, maana pale njoo wenye Mungu alionaka sasa vile habana faida, ni vitu vitu tu. Unajidanganya mtumishi wa Mungu. Mungu hana upendeleo. Mungu anatupenda sie bote. Tunajivunia nini? Na matendo yetu ingali tapimiwa kumuzani. Hauna cha kujivuna. Hauna. Kwa maana kuko wakati tunawazaka tunatenda mema, kumbe tunamkosea Mungu. Ndio maana tuwezi kujivuna. Naweza ikala hapa, mimi naongea maneno yote hapa. Kumbe mwa maneno niliongea kuko kwenye nilikosa tu neno moya. Kuko benye nilikosa. Kuko benye nilisema benye havikumpendeza Mungu. Kisha ndajivunia nini na bangali watapima matendo yangu? Iku lalamika, niko lalamika, bangali wataipima. Niko na ubiri na ubiri na ubiri leo kesho silale silamuke, akili yangu mimi nishaka kwa Biblia saa yote. Akili yangu mimi nakuwa ni Bible saa yote. Biblia yangu mimi haitokake pale karibu yangu. Ni saa yote, ilishakuwa mudamu, ilishakuwa mazoezi yangu, ilishakuwa tabia yangu. Lakini nataka kuambia hivi vyote niko nafanya bitapimwa kama nilikuwa navitumika sawa sawa. Bitapimwa, ndio maana sina cha kujivuna. Niko naendelea kuwa mnyenyekevu, nikuwe humble. Nitafute tena kutafuta uso wa Mungu, nimutafute tena kwa maana siyakamilika. Hatuna vya kujivunia. Mtumishi wa Mungu, hapana kujivuna. Matendo yako yangali yatapimwa, yatapimwa. Yatapimwa. Ase mie ndio mimi nafanyaka hivi, mimi ndio mimi nakulisha bajani, mimi ndio mimi naombaka sana, mimi ndio Roho Mtakatifu anasemaka na mie. Yatapimwa. Tutapimwa. Ndio maana hakuna cha kujivunia. Utajivunia nini? Tunaenda kusema neno yenye mimi nileta hapa sio ya mrefu, ni mara hiyo sitamsema mingi. Ni hii karatasi moja hapa. Mnaona hapa? Hii moja tu ndio yenye mimi nataka kuleta na basi sitakuwa mrefu, ndio maana nilianza sema sema mbele. Lakini saa hii nataka niwaambie neno moja yenye niliwaambia tuko tunatafuta nini? Nini itatutuma tutaingia mbingu? Nilishabauliza nini itatufanya batoto ya Mungu waingie mbingu? Nini itatufanya batumishi ya Mungu bamuone Mungu? Nini itatufanya tuingie? Haiko hivi vyote venye nilishasema, kuko kitu kimoja na mimi nataka leo wende unasikia hiki kitu. Ndio maana nilikuwa napenda gabula watu wengine wasikie. Gabula she ita watu wengine wasikie hii neno, kila mtu abakie nayo roho yake. Ukwe mkazi ukwe nayo, ukwe mumafiga ukwe nayo, kokote kwenye utakuwa ukikumbuka hii tu neno, unakumbuka nisikose mbingu. Kwenye utakuwa nisikose mbingu. Nisikose mbingu. Juu mie mama Liliane niko hapa. Niliwaambiaka kila siku Mungu aliniita juu ya kukemea na kuonya na mashauri. Mie siko hapa bilienda bikarudi. Mie niko na mafundisho yangu ya wakati wa mwisho. Niko na mafundisho ya kutayarisha bibi harusi. Niko na mafundisho ya kungoja unyakuo. Niko na mafundisho ya mbingu na kuzimu, kwa maana njo fin, hakuna vitu vingine. Ile njo fin. Hakuna mahistori bilienda huku bikarudi huku, bilienda huku bikarudi huku. Hapana, hapa ni kutafuta tu utakaso wa ndani na nje, tujue tutamulaki Bwana aye, tutaingia mbingu aye, kufula kanzu zetu tu ndio venye niko navyo. Me kama wewe ungali unapenda mafundisho bahubiri venye unapenda, utakosa mbingu. Utakosa mbingu. Kwa maana leo ba mama, batoto, banamuke, bababa banapenda kwenye banahubiri venye banapenda. Unapenda mie nianze sema venye vitakufurahisha bongo yako. Sitasema venye unapenda. Nitasema venye vitakuokoa. Haleluya. Nitasema venye vitakuokoa. Sitasema venye unataka. Sitasema juu uko pale nikisema utauzika. Ukiuzika toka wende.
Toka uende tafuta kwenye batakupatia mafundisho ya kukufurahisha, ya kukupakala mafuta. Sitakupakala mafuta. Ukipenda unaenda. Ukipenda unaenda. Sasa sitamsikia tena Mama Liliane iko ananikondane, iko ananihukumu, mimi nafanyaka hivi, kama njoo venye unangoya hautalipata kwangu hata siku moja. Niko siku hapa kupakalana pakalana mafuta, sitakupakala mafuta. Toka uende kama unaona aseme iko natuhukumu, iko natuambia hivi na hivi, toka uende. Mimi niko hapa kukwambia maneno itakuokoa. Siko hapa kukupatia maneno ya kukupendeza, kukufurahisha. No. Utakunywa dawa ya uchungu lakini nitakuponesha. Aseme kilonda kinakuwako kikimwangia alkolo. Alkolo ni dawa yenyewe inalumaka. Lakini ukitia alkolo inaluma mudakika, lakini unapona na unasikia mzuri. Sitakupatia dawa itaozesha kilonda yako ikue kilonda ndugu, kilonda kitaponaka. Mimi nitakupatia dawa ya uchungu, unaikunywa na inakuponya. Sitakupakala mafuta mimi Mama Liliane, najua kwenye mimi natoka. Kama mimi nakubali kwa gharama yoyote ile, na mimi nataka na wewe kwa gharama yoyote ile, itakuluma lakini itakusaidia. Itakuluma lakini itakusaidia. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunaenda kusema hivi. Hii ni wakati wa kukimbia. Yesu anakuya, tunakuwa sasa za mwisho. Upende usipopenda, Yesu anakuya. Upende usipopenda, Jesus is coming, anakuya, anakuya, anakuya tena sio mbali, ni hapa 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 Yesu anakuya. Usiwaze ni ile muda wa zamani. Usiwaze kama si mama aliniona leo tunasimama hapa. Mimi naogopa. Naogopa mie wakati mie niliona Mungu ananiokoa, naona Mungu ananitosha kudunia, niliogopa nikafika naona kweli Yesu anakuya. Na kweli Yesu anakuya, na alinionyesha kama anakuya, na niliona unyakuo. Niliona unyakuo, kweli Yesu anakuya. Kweli Yesu anakuya, na ndio maana niko nakusisitizia tubu. Yesu anakuya. Siku ya kukimbia inakuya. Siku ya kukimbia inakuya. Mulisikia corona inakuya. Mulisikia mavaccin inakuya, mavaccin, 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 mavaccin ya corona, corona. Mnawaza sema inaisha. Vaccin yaisha. Vaccin batu biko wanapigiwa vaccin paka leo. Me kitu kenye kinabakia juu ya vaccin, ninataka kubambia munisikie mzuri. Kitu kenye kinabakia ku vaccin, banataka kukapatia. Mbele balitangaza wakasema aseme oh, habatapatia batu kwa kinguvu. Bongo yako ya kinguvu inakuya. Banakia sa piga batu by force by fire. Banakia kupiga batu kwa nguvu. Upende usipopenda batakupiga ile vaccin. Njo enye inakuya. Sasa na hivi inakuya. Hivi ile vaccin inakuya ya kinguvu. Hapana tena kusema mwenye anataka njoo aende. No, enye inakuya ni ya kinguvu dada. Sasa juu ya kinguvu inakuya, batu watakimbia. Siku ile batu wataanza kukimbia. Amen, amen. Siku ile utakimbia. Utakimbia, hautabakia tena munyumba. Juu unaogopa na yeye bataingia munyumba. Odi, wewe na batoto mwe wote wanawapiga. Utakimbia. Batoto watakimbia, mama atakimbia, wewe utakimbia, kila mtu atakimbia. Batu watakimbia. Batu watakimbia nini? Banakimbia ule munyama mwenye yuko banatia mumwili. Ile haiko dawa, ni munyama biko banatia batu. Mupende musipopenda ni munyama. Juu ule mwenye alishaipigiwa, akisikia mimi nasema hivi atanilaani. Atanilaani, lakini nataka kukwambia wewe mwenyewe ulishapata ile shindano. Ngoja nikwambie, shindano yenyewe ulipata shindano ya mubaya. Ulipata shindano ya mubaya juu Mungu alishatuhakikishia, alishatuonesha hata mumandoto, alishatuonesha kama ni ya mubaya, ni ya mubaya. Msikamate mtoto wa Mungu, ile dawa haiko yenu, ile dawa haiko ya Bakristo. Yesu anakatala, anakatala. Sasa ninataka kukwambia wewe Mkristo mwenyewe ulishaipata, sikia habari njema, sikia kenye nataka kukwambia sasa. Wewe mwenyewe ulishapata ile shindano. Ulishapata ile shindano ndoko mtoto wa Mungu. Me leo unajua ulishaipata uko na regrete. Kuko benye balishaipata na balisha regrete. Sasa Mungu anataka kukwambia siku ya leo usiregrete. Hivi ulipata na neema ingali, jikaze sana uangalie gisi itakufa nguvu. Neema ingali, ungali utapata neema, ungali utaotubu na kuomba msamaha na kujitakasa, na unaendelea kuishi maisha ya utakaso. Mungu atakusamee, ataiua nguvu. Wewe mwenyewe ulishaipata. Hapana kuregrete, mtafute Mungu kwa kweli na haki. Na mimi nakwambia ukishamtafuta Mungu kwa kweli na haki, soma Biblia kila siku, omba msamaha, ishi maisha ya kumwogopa Mungu, Mungu atakupatia neema. Na ile shindano ulipata itakufa ndani mwako. Ndio maana hapana kusikia una regret, unakosa amani, mbona mimi nishaikamata? Juu kuko balikamata tu, juu wengine walikamata. Lakini nyuma akakia kuregrete. Ah, juu nini nilikamata?
Yo Mungu weye, alisha kwa nyo, isha kwa trop tard, lakini nataka kukwambia hapana kuregretter. Anakwambia matumaini ingali, neema ingali, Roho Mtakatifu angali hapa. Roho Mtakatifu hayaenda, angali hapa. Njoo maana alisema tumutafute, angali anapatikana. Weye jitie moyo, ishi maisha ya utakaso, omba msamaha, wende tubu, lia machozi, mwambie Yesu na regrete, nilifanya pasipo kujua. Baba nisafishe, safisha damu yangu, kamata damu yako Bwana utie ndani mwangu, hii damu iliko ndani mwangu itoshe Bwana. Omba, ishi sasa maisha ya utakaso na Mungu atakusaidia. Sasa niko nasema juu ya ile mashindano. Sasa itakuya batu watakimbia. Batu bengi watakimbia. Lakini na gisi batu wote watakimbia, ngoja nikwambie haiko batu bote njo watakimbia. Mnajua vile? Haiko batu bote njo batakimbia ile shindano. No, kuko batu wenye batakimbia njo basibape hayo, na kuko batu wengine wenye habatakimbia. Sasa bale ni batu gani habatakimbia? Kuko batumishi ya Mungu wenye habatakimbia. Kuko bakristo wenye habatakimbia. Kuko bakristo wenye batakimbia. Sasa bale wenye batakimbia ni banani? Kuko bale wenye bataenda banakimbia mu barabara juu ile siku itakuwa ni siku ya hatari. Gisi neno la Mungu linasema itakuwa ni siku ya hatari. Batu bataenda banakimbia. Na wakati batu bataenda banakimbia kule na bengine banabakia, itakuwa hatari sana juu hakuna kwenye utakimbilia. Utakimbilia wapi? Juu kwanza hautabakia munyumba. Ukibakia munyumba, jirani yako njoo wa kwanza mwenye ataanza kukustaki, njoo ataanza piga simu. Kuko benye biko umo bayapata mukuye mbio banakia kubapiga hayo. Sasa ukishajua kama bale bajirani batakuchongea, wewe na watoto mnaanza enda mnakimbia. Sasa kule kwenye utakimbia mubalabala huko unakimbia, itakuwa shida sana. Na ile siku kukimbia, hatutakimbia polisi, hatutakimbia masase, tutakuwa tu tunakimbia nini? Ile kitu ndio tutakuwa tu tunakimbia. Ile siku ya polisi hakuna wala sime vita. Ile itakuwa ni vita ya hatari. Kwa maana wakati utakimbia kule kwa huko unakimbia mubarabara, bale watu wenye batakimbia batakuona na bale ndio wenye batakukamata. Sasa huko unakimbia mubarabara, bale wenye batakimbia batakukamata, watasema piga simu, kuko mtu mwingine yuko hapa na familia yote biko wanakimbia na mubarabara, batakukamata. Maana hakuna makimbilio, hakuna kwenye utakimbilia. Ukienda mubarabara, bale wenye balisha kuwa nayo watakukamata na wataita polisi na wanakukamata. Ukibakia munyumba, bajirani yako watakupana. Sasa utaenda wapi? Utaenda wapi? Hii ni muda wa kujiuliza, bikifika mwa ile niveau ndaitika wala sitaitika? Bikifika binakuwa bya by force. Bikifika bitakuwa, na sio kusema bikifika, ni maandiko itakuwa. Juu maandiko ukisoma kitabu cha Ufunuo itakuwa ni maandiko, sibahatishe wala siseme nini, by force inakuya tena, ni dunia mzima. Dunia mzima itakuwa kwa nguvu. Sasa ile siku dada, utakimbilia wapi? Juu ile siku hakuna makimbilio. Sio kila mtu atakimbia. Amen, amen. Sio kila mtu atakimbia. Leo batu biko banasema, batanisikia mimi mama Liliane niko nafundisha, batasema huyu mama naye iko nafundisha vitu gani? Huyu mama iko nafundisha vitu gani? Mbona huyu mama iko nafundisha vitu, iko natia watu boga? Haleluya. Ase mbona iko nafundisha vitu, iko natia watu boga? Wewe uogope usiogope, niko nakwambia ukweli, juu sabi itakuwa ukumbuke kama nilikwambiaka hii neno, ukumbuke gisi ya kujifanya. Sasa mweye mtafute wale watumishi benye batakuwa wanabambia mambo yenye hamutaogopa, baba pakale mafuta kisha munaishia jehenamu. Hapa niko nakwambia maneno, uogope usiogope vitakuwa. Uogope usiogope, neno la anasema kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Maandiko yanatimilika na sio mbali, ni hapa hapa, na hakuna miaka mingi tena, ni miaka kidogo sana, kidogo. Kama kuna waza aseme vitakuwa mu miaka 10, no, hakuna diza wala venta wala tranta. Usiwaze mpaka kule, ni sasa hivi binakuya. Njo maana uogope usiogope, weye jiulize saa hii bikikuya nitaitika wala sitaitika? Juu nikiitika hayo sitakimbia, nikikatala nitakimbia. Sasa ukikimbia hata kukamata utakamatiwa, juu hakuna makimbilio. Kila kwenye utaenda, bale benye balisha kuwa nayo njo benye bakwanza batakukamata, juu nabo bataitika bakufe hivi hivi, ifu batakukamata. Ile siku utakimbia, utakutanana na bwana wako munjia, utamkimbia. Saa ingine bwana yako ataipata, wewe hutaipata. Saa ingine bibi yako ataipata, wewe bwana unaikatala. Sasa mule mkukimbia, utakutanana na bibi yako, utamkimbia juu bibi yako alishakuwa nayo. Utakutanana na bwana yako, asinione. Ile siku bibi atakimbia bwana, bwana atakimbia bibi, bazazi batakimbia batoto. Kuko batoto bataikamata, bazazi bataikamata. Sasa mimi niko nakimbia, nikiona mtoto wangu alishaikamata, nitakimbia mtoto wangu asinione. Juu akiniona atanipana. Siku inakuya ya ajabu. Kuwa makini, tayarisha maisha yako. Yesu anakuya. Acha zambi, acha zambi, acha zambi, ishi maisha ya utakaso, ishi maisha ya kumwogopa Mungu. Siku mbaya inakuya.
Siku mbaya inakuya, batoto yetu, siku mbaya inakuya. Njo nilikuwa nawaambia ile siku itakuwa ni siku ya hatari sana. Batu watakimbia, batu watakimbia, batu watakimbia. Kila mtu atakimbia ndugu yake, utakimbia jirani yako, utakimbia watoto yako, utakimbia bwana yako. Juu ile siku itakuwa kila mtu na nafsi yake. Ile siku njo utakumbuka kumbe kila mtu na mzigo wake. Juu watoto wakiko, mama akikamata mtoto akiniona, mtoto wangu ananikimbia, mama ule, mama ule asinione, mama ule asinione, ashakuwa nayo atanichongea. Batoto watakimbia na wazazi yao. Juu ya kusema nini? Kusave nini? Maisha. Tunaendelea. Aseme saa utakimbia batu batajua. Saa yenye aseme saa utakimbia batu batajua na batakukamata, batasema tunamkamata. Na bakisema tunamkamata na banakuya kukukamata, banakupeleka, unapata kila kitu na we. Ile siku hatutakimbia polisi. Ile siku hatutaona mtoto wako, utakimbia mtoto wako, utamkimbia bwana yako, utakimbia bibi yako. Amen, amen. Leo biko nakwambia tubu. Leo biko nakwambia tubu. Neema ingali, unakatala. Tubu, unakatala. Siku inakuya utakimbia, utaregrete. Muda itakulisha. Na utakimbilia wapi? Juu hakuna tena nafasi ya kukimbia. Utakimbilia wapi? Maandiko inasema utakimbilia wapi? Batu watasema bilima mtuangukie. Habitabangukia. Siku ya kukimbia utakimbilia wapi? Kwenye utakimbilia watakukamata tu. Munyumba hautabakia tena munyumba, juu jirani yako watakupana. Kwenye utaenda kokote mubarabara wakiona tu unakimbia, watasema njoo ule. Juu sasa unakimbia watafika wanajua unakimbia nini. Bakiona tu unakimbia, watu mahali wengine watasema ule njoo unakimbia maana yake ule hana hayo. Batakujua tu kukimbia yako, batajua ule mtu kumbe hana hayo. Utaenda wapi? Tafuta neema sahihi. Tafuta kutokimbia, kutokuitika. Sai ndio saa ya kutafuta saa hii. Usingoje isha happen. Wakati vina happen ndio unasema ngoja nianze sasa, itakwisha kuwa too late. Itakwisha kuwa too late. Tutasoma kitabu cha Ezekiel. Ezekiel 33. Sikia gisi tutasema. Sikia gisi Biblia inasema. Ezekiel 33. Tutasoma kwa jina la Yesu. Banduku, niko hii malineti yangu moya hii. Hii malineti hii naona sasa vile haione mzuri. Ya, afadhali naona mzuri. Ezekieli 33 mstari wa ngapi? Tusome tutasikia, andika pale mstari wa kwanza mpaka wa pili, wa tatu. Tunasoma kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu sema, mwanadamu sema, aseme sema na wana wa watu wako, uambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakitwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Nasoma tena, musikie gisi mimi nasema, nisikuwe nasoma mubaya, muelewe mzuri. Neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakitwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Ikiwa aonapo upanga inakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeti na kuwaonya watu. Ikiwa anaposikia, ikiwa usikilize mzuri, nifate polepole, utaisoma we peke, sama mimi sitasoma mzuri kiso unapenda. Ikiwa aseme ikiwa aonapo upanga inakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta. Aseme batakamata mtu umoya katikati yabo, batamutia mulinzi. Wakati aseme anapoona, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeti na kuwaonya watu. Basi mtu awaye yote asikane, asikiaye, mtu wowote asikiaye sauti ya tarumbeta, mtu wowote asikiaye sauti ya tarumbeta, wala haonywi upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliisikia Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angejiliokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja kama hapigi tarumbeta, mlinzi akiona upanga unakuja kama kupiga tarumbeta, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja kuwaondoa, mtu awaye yote miongoni mwao ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake ataitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu niwaambiayo. Mtu mbaya awe mtu mubaya, hakika atakufa. Nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiachaye njia yake. Mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimuonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe utajiokoa roho yako. Amene, amene. Nawaza munasikia, nawaza munasikia. Utakamata Bible yako usome mzuri. Saa ingine mie nasoma gisi hauelewe, hausikie. Me ukisoma Ezekieli 33 mstari wa kwanza mpaka kushuka, utasikia Mungu anasema nini juu ya tarumbeta. Mungu anasema ukiona upanga unakuya na weye uko mulinzi, Mungu alikuweka uko mulinzi, unakatala kupiga tarumbeta, aseme ukikosa kupiga tarumbeta, bale batu wanapatikana, damu ya wale watu itakuwa kukichwa yako. Njo maana leo Mama Liliane anakuya kupiga tarumbeta. Njo maana mi nakuya kupiga nini? Tarumbeta. Batoto yetu ninapiga tarumbeta. Ndio maana mie napiga tarumbeta. Haleluya, ninapiga tarumbeta. Haleluya, haleluya, batoto ya Mungu, napiga tarumbeta, batoto ya Mungu. Haleluya. Aseme ukimuonya mutu muovu aache makosa yake, anakatala kuyaacha, aseme anapoteza nafsi yake ye peke. Lakini ukimuonya na nakubali, atakuwa anaokoa nafsi yake. Njo maana batoto ya Mungu, wakati ba Mungu mtu anabaonya, musikie, musikie bitu batu biko banasema, musikie batu biko hali siku mbaya inakuya, musizoee kusikia sikia, musizoee kusikia sikia maneno, oh, mama lisema, mama lisema. Tusikie na tuitendeye kazi. Ye peke anasema pale. Mungu awabariki. Tunaendelea. Amen, amen. Unajua sie batumishi ya Mungu tuko tunahubiri, tunatangaza neno la Mungu. Batu mutubu zambi. Mutubu zambi. Hii maneno niko naisema juu ya Bakristu bote. Hii maneno mimi naisema ni juu ya batumishi ba Mungu bote. Njo tabia yenye iko na batumishi ba Mungu. Batumishi ya Mungu bote, bahubiri bote, mwanamke na mwanaume. Makanisa zote, batumishi yote. Utasikia bakikuwa makanisa, mutubu zambi. Mutubu zambi, muache zambi, mutubu, Yesu anakuya, mutubu zambi. Njo iko mkinywa yetu saa yote, mutubu. Wakati uko naambia watu mutubu, weye, mtumishi wa Mungu, Mama Liliane, uko naambia watu watubu. Mie niko naambia watu watubu, lakini kuko batu na mie biko bananambia, mama na wewe tubu. Haleluya. Na mie kuko batu benye biko busy biko bananambia, na wewe tubu. Mtumishi wa Mungu, uko naambia batu watubu, lakini na wewe batu biko wanasema kule, na wewe utubu. Hata kama watakwambia, mais roho yao biko nakwambia na wewe tubu, juu wanajua tabia yangu. Batoto yangu munyumba akisikia, muache hiki, mutubu. Batoto yangu batanambia, mama na wewe utubu, papa na wewe utubu, sie bote tutubu. Usiwaze bale betu tunaambia muache zambi, sie hatuna zambi. No. No, tuko tunalalamika batu mutubu, muache zambi, muache zambi, muache zambi. Na siye kuko batu biko benye banatuyua, biko banasema na weye acha zambi, na weye tubu, kama hutatubu hautaingia mbingu. Ndio maana nitakwambia kwa batoto yetu, hakuna mwenye Mungu anabagua. Mungu anatupenda sie bote. Siyafika ku neno yangu ya mwisho, neno ya kusema juu ya nini batu batakosa mbingu.
Nilibambia hata kama tunalalamika, hata kama tunahubiri, nilibambia tutakosa mbingu kama hatutajua hii neno kuikamatia makini. Hii neno iko hapa, nataka nikwambie uende nayo, usitoke bure hapa leo. Hii neno ifo uende nayo. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Aseme ukuwe mtumishi wa Mungu, ukuwe mwimbaji, ukuwe nani, hakuna mtu mwenye shetani atumikishaki. Sie bote shetani anatutumikishaka. Na bapastere shetani iko nabatumikisha, na sie shetani iko natuingia, na sie tuko tunafanya vile watu wote wanafanya. Sio kukuya hapa mimi nakuya hapa sema niko mtakatifu, siko mtakatifu. Na mie ninaweza kukatala kufanya vile vitu, kufanya vile vitu vya vinaonekana, mais kuko vile vitu vya vionekane shetani iko ananitumikisha. Kuko vitu vyenye havionekane, mais shetani iko ananitumikisha kwa vile vitu. Hakuna hata mtumishi umoya mwenye hawezi shetani anaweza kumwacha akose kumtumikisha kuzambi hata segonde moya. Musegonde moya tu. Musegonde moya, kila mtu anakosaka. Kila mtu anakosaka. Hata akuwe mtumishi wa Mungu, hata akuwe nani, hata akuwe nani, basi badanganye, hakuna mtakatifu. Basi badanganye, njo neno tunakuwa tunasema kila siku, hakuna watakatifu. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi, anasema watakatifu walio duniani njo walio bora. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi makumi ngapi? Siyue, utasoma, sijui nitakupatia ni Zaburi makumi ngapi? Nikumbushe pale Tunda. Zaburi ngapi, mtoto wangu? Zaburi ngapi? Anasema hivi, watakatifu, aseme watakatifu walio hapa duniani njo waliokuwa bora. Na njo maana nitaka kuambia watoto wetu, kumbe kuko watakatifu. Kumbe kuko watakatifu wenye Mungu anayua, biko hapa. Batakatifu. Sijue kama ni Zaburi 24. Sijue kama njo ile Zaburi 24, ngoja nisome. Sijue kama njo hayo. Inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye, hata sio njo hii, na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapotea. Hata sio hii. Sio hii, mi sikumbuke tu mzuri. Oh, amen, amen. Oh, amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Zaburi 16 inasema hivi, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu walipo, aseme watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Njo nitaka kukwambia kama watakatifu wako. Mungu anasema watakatifu wenye biko hapa kudunia njo wenye biko bora. Kumbe watakatifu biko. Haleluya, asante Bwana. Watakatifu biko. Basi neno yangu nilikuwa nataka kusema, sie bote shetani iko anatutumikisha. Anaweza kukutumikisha kubitu wenye, anaweza kosa kukutumikisha kubitu wenye vinaonekana, vinaonekana, mais anakutumikisha kubitu wenye havionekane. Mungu akubariki. Amen, amen. Bakristu wengine, bamama Bakristu, tuko tunaenda kumakanisa, kuko bengine ba Bakristu biko na bukristu wabo, okovu yabo, une semaine iko Mukristu, juma moya uko Mukristu, juma ingine hauko Mukristu. Juma ingine uko Mukristu, siku ingine hauko. Maanake uko Mukristu wa kukatakata. Unaweza fanya mwezi mzima unaomba, "Niko Mkristo, niko Mkristo." Kisha ile ingine mwezi inakuya, hautaomba. Maanake unakuwa Mkristu wa mahafu hafu. Leo unaokoka, kesho uokoke. Leo unaokoka, kesho uokoke. Leo unaomba, kesho hautaomba. Leo unakuwa hivi, maanake unakuwa sa caméléon, uko na changer marangi, uko na changer macouleur. Maanake okovu yako haisimame. Dada, simama sawasawa, kwa maana siku yako inakuya mbaya. Siku yako inakuya mbaya. Simama sawasawa. Amen, amen. Okovu wa leo, kesho hautakuwa okovu. Amen, amen. Aseme okovu ya siku ya leo, Mkristu wa siku ya leo, tusibakie tuko tunalialia, tusibakie tuko tunalalamika. Tuache kulalamika, tusimame sawasawa. Hii haiko muda tena ya kulia. Hii haiko muda ya kwenda kulilia watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, naona, niombee, niombee. Ukikuwa mwa ile niveau unafika leo kunasema bakuombee, mbingu yako itakuwa ni bahati nasibu. Mbingu yako itakuwa, sijue itakuwa ni mbingu gani, kwa maana haupendi kukomala, haupendi kujikomalisha, ungali unaenda nyuma ya bapastere, ungali unaenda nyuma ya bamama, ungali unaenda nyuma ya watu wengine, niombee. Hakuna vya kuombeana.
Simama sawa soda, jitoe sadaka, jitoe sadaka, toa maisha yako sadaka, toa maisha yako sadaka. Ukitoa maisha yako sadaka, utakeshea nafsi yako we peke. Hauna tena lazima ya kwenda unakimbia nyuma ya watu, muniombee, ombea watoto wangu, pasta uniombee. Ndio maana batu bengi batapotea juu ya wanabii wa uongo. Kanisa leo zinakuwa mingi juu ya wanabii wa uongo. Wanabii wa uongo wanakuwa wengi, na njo gisi banaenda banapoteza batu. Juu ya nini banapoteza batu? Na batu wenye batapotea ni banani? Bale basa yote, niombee, niombee pasta, niombee pasta, niende kwa pasta niombee, ombea watoto yangu, ombea bwana yangu. Weye uyue kama utadanganyiwa na manabii wa uongo, utadanganyiwa na manabii za uongo, kwa maana ungali na maisha ya kwenda kutafuta maombi kwa watu bangine, unashindwa kujitafutia maombi yako we peke. Ujue kama uko na maana weye uko na bahati ya kwenda jehenamu, uko na bahati 99, 99 ya kwenda jehenamu uko nayo we mwenye ungali unaenda tafuta maombi kwa watu bengine, ungali unaenda kutafuta maombi mu makanisa, ungali unaenda kutafuta maombi. Njo maana batu mingi banajishindwa na maudhaifu na mabuvivu yenu. Unasikia buvivu ya kuomba, unasikia buvivu ya kutafuta utakaso wewe peke, unakuwa nyuma ya watu, nyuma ya watumishi, nyumba ya mama, muniombee, muniombee. Jiombee wewe peke, jiombee wewe peke. Dunia inachafuka, dunia inaanguka, dunia giza inayala, dunia giza inayala, dunia giza inakuwa munene sana, dunia inakuwa giza. Kama hauone, mwambie Mungu akuoneshe ndani ya roho, mwambie Mungu akufunulie, akuoneshe gisi dunia inakuwa giza, dunia inakuwa giza. Ni wakati wa kusimama sawa soda, ni wakati wa kujitoa sadaka, ni wakati wa kutoa maisha yako, ni wakati wa kunyamanza. Haiko wakati wa kulilia watumishi ya Mungu, ni wakati wa kusimama sawa askari. Simama sawa askari, simama sawa askari, simama, acha kutafuta maombi. Ukishasikia tu ku Facebook biko wanaomba, haleluya, amen, amen, napokea, I receive. Una receive nini? Una receive nini weye? Una receive nini? I receive. Unajua venye una receive weye? Utapata mariage, I receive. Utazala mtoto, I receive. Utauza gari, I receive. Una receive nini weye? Receive mbingu weye. Rafiki yangu, receive mbingu. Hapana kusema I receive. I receive. Una receive nini? Napokea. Asante baba, napokea. Ukisikia tu kwenye biko wanahubiri, ulishakuwa tu pale, mtu yuko anaomba pale, sasa napokea, napokea. Unapokea nini weye? Unapokea nini mama, rafiki yangu? Unapokea nini? Unapokea nini? Unapokea nini? Simama kama askari, simama kama soda, muache buvivu, muache buvivu, pepo ya buvivu inabayala. Simama kama askari, simamia nyumba yako, simamia watoto yako, simamia nafsi yako, tafuta mbingu yako we peke, kwa maana dunia inakuwa giza, wanabii wa uongo wanakuwa wengi, banatafuta roho za watoto wa Mungu. Shetani anasimama, anatumikisha kila mtu, anapana mali sawa uchafu, anapana mali sawa uchafu shetani. Simama kuwa askari. Hapana kusikia sikia maneno ya batu. Hapana kwenda kwenda kwenye biko wanafanya miujiza. Oh, ule pastere njoo anaponesha batu. Ule pastere njoo anapana watoto. Ule pastere njoo anapana mamimba. Ule pastere njoo anapana magari. Ule pastere utapotea. Utapotea. Sema I receive. I receive. Una receive nini weye? Una receive nini mama yangu? Una receive nini mtoto wangu? Una receive nini dada? Receive mbingu asubuhi ya leo. Receive, receive kwenye roho yako itaenda lala. Receive. Tunatafuta nini? Tunatafuta nini? Mama aliniona unalalamika juu ya nini? Niko natafuta nini mie? Juu ya nini mimi nalalamika sana? Juu ya nini nalalamika sana? Niko natafuta nini? Natafuta nini mie? Natafuta nini? Natafuta nini mie? Niko natafuta nini papa? Mbona mimi nalalamika sana Bwana? Ninatafuta nini? Najiuliza magharibi ya leo niko natafuta nini? Juu ya nini niko hivi? Natafuta nini? Jiulize magharibi ya leo unatafuta nini mama? Mtoto wangu, kaka yangu, unatafuta nini? Unaikala pale kuna niangalia unatafuta nini? Juu ya nini unaikala saa 2 kuna nisikiliza? One hour, 2 hours unaikala pale uko unanisikiliza, unatafuta nini? Unatafuta nini? Jiulize niko hapa juu ya nini? Jiulize niko nasikiliza hii mahubiri juu ya nini? Sina dolari niko nakupa, sina chakula niko nakupa, sikupe nini? Sikupe kitu. Lakini unaikala pale juu ya nini? Huku unatafuta nini? Huku unatafuta nini? Unatafuta nini? Unatafuta nini mama yangu, rafiki yangu, unatafuta nini? Hii ni wakati wa kujiuliza, niko natafuta nini?
Jiulize, niko natafuta nini? Ni muda wa kujiuliza, niko natafuta nini? Uko natafuta nini? Mambo ya dunia. Uko natafuta nini? Ujenge nyumba? Unatafuta watoto? Unatafuta nini? Mali ya kuharibika, mali ya kuharibika. Unatafuta chakula, unakuwa kizingishio. Kazi hatuombake tena juu ya kazi, hatuombake, tushakuwa busy hapa kwa Amerika hapa tuko busy sie bote, sie bote tuko busy, tuko tunaenda mumakazi, tunatumika ma 10 hours, 12 hours tunatumika, tunasimama, tuko tunatumika, lakini ila itatuacha kujiuliza niko natafuta nini? Uko mukazi mukampani, uko natumika, unatumika, uko najiuliza, uko natumika, unatumika, unajiuliza niko natafuta nini? Kuwa na ile neno mu maisha yako, uko natafuta nini? Wende kukazi, niko natafuta nini? Unaufanya hivi, niko natafuta nini? Ukikuwa kumafete, jiulize niko nafanya nini hapa? Kuwa na ile question. Simama kama askari. Dunia giza inaingia, basi mabongo wanakuwa bengi, manabii wa uongo wanakuwa wengi. Usisikie kujipendekeza ya watu, usisikie maneno ya butamu mkinywa, usisikie maana kuko batu biko na kipaji ya kuongea, kuko batu biko na madon, kuko batu biko na karama ya kuongea. Dada akikwambia maneno hapa, utatosha na manguo yote utamupatia, utatosha na mali yako yote utamupatia. Anakwambia tu maloba sukali, maloba sukali, anakudanganya tu. Mkifata maneno ya kutoka mumambinywa ya batu, mwebe mko unapenda batu wafundishe venye munataka. Unataka mimi nifundishe venye wewe vitakufurahisha? Bongo yako. Mimi nitasema neno enye itakutoa kwenye uko, enye itakuluma, kisha inakuponesha. Sitakupakala mafuta, mtoto wa Mungu, nitakwambia maneno magumu, maneno ya kuuma, upone. Kama unatafuta pastere wenu, fata ule pastere wenu mwenye kuna bafanyia mateatre mu makanisa. Bapastere biko wanabatongoza busiku na mchana. Bapastere biko wanabambia unapendeza, you look nice. Unakuwa na gari ya mzuri. Hii gari uliuza ngapi? Hii nguo uliuza ngapi? Mnatafuta kupakaliwa mafuta. Na kusikia banakwambia vile, njoo kesho sasa njoo unakuwa unapikilia ingine. Utabakia kama hautasimama kama askari. Bakilia mu mazoezi ya kukwambia tu unapendeza. Hii gari uliuza ngapi? Njoo venye tunakuwa tunaenda kwa makanisa, tuko tunaenda kuoneshana mabei ya magari yenye tunauza. Gari tunaona sasa tunaenda kwa makanisa, tunakuwa tu tunapaki magari. Mimi napaki pale, mwingine anapaki pale, mwingine anapaki pale. Sasa kuko batu banaanza kufanya bakitoka mu makanisa, isa tunatoka, banakuwa banaenda angalia kila mtu mwenye atapanda magari yake. Banakuwa banaangalia, iko na gari ya bei. Mbona gari yake iko bei kuzidia yangu? Hii gari yake iko ya, gari yake iko mzuri. Njoo batu balisha bakilia. Tunabakia na maprestige kushindanishana mabei ya magari. Mabei ya magari ndio tulishabakilia. Tunafuata nini kukanisa? Tunafuata nini? Tuko tunatafuta nini ma prestige ya magari? Ndio inabakilia. Aluza gari ya bei, gari yake haiko hivi, na akiona yake haiko sawa na wengine, atajikaza mwende kula deni akuwe na gari ya mzuri naye. Finalement wapi? Tunakuwa tunashindanishana mpaka wapi? Yesu anakuya, unyakuwa unakuwa utakamata kukichwa mie wabo, ile siku histori zote zitavutikana mukichwa yako, utalia, utakrai, utalia, utaona dunia buchungu, utaenda wapi? Yako inaisha. Maanake kenye kinakungoya pale ni nini? Ni buchungu na buchungu ndio inakuchunga. Ni muda wa kusimama kama askari. Acha kulalamika, simama. Acha kutafuta maombi mu manyumba za maprofeti. Acha kwenda kwenye banafanya miujiza. Batu banakuwa na mamaji, batu banakuwa banaenda kwa shetani, batu banaanza kufanya miujiza moya za ajabu ajabu. Jiteteye, sai ni saa ya kujitetea. Sai sio saa ya migulu murefu, sai sio saa ya kupana mafranga. Niombeye, niombeye wa Afrika. Unapana franga kwa Afrika bakuombea, na bale bale biko nakuombea njo wenye banakutumia ya kukutumia pale upone, biko banakuzindika juu franga, uendelee kutuma franga, hautapona juu balishapata botiki. Sasa ukibakilia na ile maisha ya vile, mi nakwambia uko na nonantinefu ya kukosa mbingu, naenda jehanamu milele na milele, unaenda kuwaka moto sa petrole. Kazi yenu tusimame kama askari, tujitoe sadaka hii mili yetu, tusipende kula saa yote. Mi mama Liliane ningelikuwa, Mungu anisamee, sikuwa najitapa, nasemaka tu. Mi nasema benye biko. Ningekuwa sina mimi niko nakula gisi bengine biko banakula. Ningekuwa niko nakula gisi naenda mushope. Nilishakosa mtu wa mimba, sikulake tena kila kitu. Nakuwa na chagula, batoto asema mama unakuwa aje? Sio kila chakula mimi nakula tena.
Nakuwa sa mtu wa mimba kulokota lokota. Ningelikuwa nakula sa vile wengine walikuwa wanakula, kama niko na machafu ya pata hapa, kama niko munene wa pata hapa. Lakini nilijiuliza, sa niko nakula, mimi nasema niko nakula hivi juu ya nini? Niko hapa juu ya nini? Niko na ile question, niko najiuliza saa yote. Nikisikia najiuliza vile na chakula mimi naisukuma. Nasema no, hainatosha. No. Fanya yako yote. Fanya iwezekanavyo vyote. Tafuta mulango wa mbinguni, tafuta mulango mwembamba. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Sikia sasa neno nilitaka kuwapatia enye mutaenda nayo. Kisha mimi namaliza na soma kuko sijui kwa nilitia ile nani ile papier yangu. Mungu wangu, mtoto kama alibeba mbona ndampigia hapa mimi sai. Njoo hivi. Sikia kitu kenye kitatutuma tunakosa mbingu na tulilalamika sana. Sikia nini itatukoteza? Nini itatuma batumishi ya Mungu makanisa yote watu yuko wanahubiri wanahubiri batakia kosa mbingu? Unajua ni nini? Unajua wokovu, ngoja niwaambie. Munisikilize mzuri, mimi namaliza, sitakawia, namaliza. Okovu batumishi ya Mungu biko wanajitapa. Batumishi ya Mungu mushe banduku, napenda batumishi ya Mungu, baimbaji, batumishi ya Mungu wanaume bakubwa, ba mama wajakazi, Bakristu bote kwa jumla, musikie hii neno mimi nasema hapa. Tuko na majivuno, ndio nisema tunajivunia nini? Unakia kutana pastor anasema we utanambia nini? Niko na miaka 30. Niko namtumikia Mungu. Utanambia nini? Wewe uko mdogo sana. Unasikia mwingine aseme hey, utanambia nini? Mimi niko na miaka 40, niko na experience mkazi ya Mungu. Mwingine aseme hey, niko na miaka 50, mimi niko namtumikia Mungu, mimi niko na experience, niko archbishop, niko fulani, niko na mapete. Batu walishajipanga majina, wanajipanga majina. Sikia mama Liliane naye, mama liniona aseme dada, usicheze na mie, nishakomala. Nishakomala muneno la Mungu mie, nishakomala sana mie, nishakomala. Niko na miaka 20, niko na ubiri. Niko na venta, niko na mtumikia Mungu. Niko na venta, niko na mtumikia Mungu. Niko na wokovu kabisa mie kabisa, niko na wokovu. Batu banajitapa. Kila mtu yuko anajitapia mwingine. Niko nasema banani, siseme bapagani kwanza, nasema kwanza batumishi ya Mungu kwa jumla. Batumishi ya Mungu nikisema ni Bakristu bote. Tuko na majitapo sana ya kujitapa, aseme mie niko na miaka 30, mie nishakomala, niko na experience, mie nishazekea, nilishakuwa na maimvi, nilianza kuhubiri ningali mtoto, nilishakuwa hivi wa miaka 10, wa miaka 20, wa miaka 30. Ngoya nikupatie message yako wewe mwenyewe kuna jitapa. Sikia message yako wewe mwenyewe unajitapa, sio ulishakomala sana, ulishakuwa mu miaka 40, unacheka mwenye anaokoka leo, unacheka wale wenye bangali ba evangeliste wenye bayakawia. Wewe wa miaka 20 uko unacheka wa miaka 10, unacheka wa miaka 5. Ngoja nikwambie, hakuna vya kujivunia. Ngoja nikwambie juu ya nini hauwezi kujivuna. Ngoja nikwambie juu ya nini hauwezi kujivuna, mtumishi wa Mungu. Sikia nikwambie. Kitu kenye hauwezi kujivuna ni kitu kimoya. Kukuwa na miaka 40 mwokovu haikuambia utaenda mbinguni. Kukuwa na miaka 50 mwokovu haikwambia utaenda mbinguni. Milango ya geti ya mbingu haitafunguka juu yako. Milango ya geti haitafunguka kwa miaka yenye uko nayo ndani ya wokovu. Milango ya mbingu haitafunguka kwako juu uko na miaka 50. Milango ya mbingu haitafunguka aseme juu ulishahubiri sana, juu ulishakuwa na kanisa ya munene, wewe uko na makanisa 5, wewe uko bishope, uko archbishope. Mbingu haitafunguka juu ya ile miaka yako unatumikia Mungu. Sikia nikwambie kitafungula mbingu yako mtumishi wa Mungu, hata kama uko na 40, hata kama uko na 50, uko na 60 ndani ya neno la Mungu. Sikia nikwambie nini enye itatuma hautaona mbingu na ulitumika sana. Nini itatuma hautaona mbingu na ulimtumikia Mungu sana? Nini itatuma hautaona mbingu na ulikuwa na miaka na miaka na miaka? Nini itanituma mie nisione mbingu na nilalamika sana, nilijiima sana, niliacha vyote? Aseme mama liniona naacha hivi, niliacha hivi, nikaacha hivi, nikaacha hivi, nikaacha hivi. Nini itanituma mie sasa mlango wa geti usifunguke? Kulalamika yangu haitanifanya mie mbingu ifunguke. Kuko kitu kimoya kenye kitanizuia.
Ni kitu gani? Ni kitu kidogo tu nataka nikwambie, ni kitu kidogo sana tu, kikamate na ukitie ndani mwako, tembea nakyo maisha yako mazima, itakusaidia kokote kwenye uko, ukwe mumafiga, ukwe mchumba unalala, ukwe kukazi, ukwe kuhopitali, ukwe mumarafiki yako, ukwe mufete, kokote kule kutapatikana, hii neno wende nayo, itie muroho yako, wala njigisi banasema iandike hapa hivi, wende nayo, kunaenda na ile neno, itakusaidia. Na ukikuwa na ile neno utaingia mbingu. Ukikesha jua hii neno mimi nataka kukwambia hapa, utaingia mbingu. Ni neno gani enye itatutuma watu waishatumika miaka na miaka na wanakosa mbingu? Kwa maana alisema sio wale wananiita Bwana Bwana wataona ufalme wa mbingu. Ninaogopa ile verse sana, batoto ya Mungu, ninaogopa ile verse sana. Mie gisi niko hapa nikisoma ile verse sipendaki hata nikumbuke mkumbuke. Nikikumbuka kumbuka nafika navunjika moyo. Ile verse sipendaki, na umani nisome ingine mavesi sipendaki nikumbuke kumbuke. Juu nikifika pale nafaka fei hivi. Juu nafika nasikia nguvu zinaniisha. Nasema kumbe vyote nilikuwa nafanya hapa, kumbe naweza kosa mbingu. Kumbe vyote nishafanya hapa, kumbe mimi naweza kosa mbingu. Unaona? Inanipatiaka stress pale pale, nafika nasikia na mimi naanza vunjika moyo. Naanza kusema kani jirudirie yangu tu kule kwa dunia. Nianze na mimi kuserebuka, na mimi nianze kuserebuka sasa wengine ba mama, na mimi nianze kujifanya sasa vile ba mama. Nasikia navunjika moyo. Juu neno yeye pekee anasema sio wenye wanaita Bwana Bwana, sio wenye wanahubiri sana, sio wenye wanatoa sadaka sana, sio wenye wanatoa sana, sio wenye biko na makanisa sana, sio wenye biko na miaka 50, sio baku tu biko na miaka 60, sio baku tu biko na miaka 100 ndio wenye bataniona. No. Hey, njo anasema haleluya. Sikia neno enye itatutuma hatutaingia. Me ukikeshea hii neno utaingia mbingu. Kama utakesha na Mungu akikusaidia unakesha jua hii neno, utamuona mbingu, utaona mbingu, utakunya asali na maziwa, utamuona Yesu macho kwa macho, aseme uso kwa uso, utamuona. Ni neno gani? Ni neno gani? Unajua, ngoja, ni saa yako ya mwisho. Niliwaambia ni kitu kadogo tu. Ni saa yako ya mwisho. Ndakufasiria jua nini mimi nasema vile. Saa yako ya mwisho ile itakuingiza mbingu wala itakubeba jehanamu. Saa yako ya mwisho, saa yako ya kutoa ipumuzi ya mwisho. Saa pumuzi inataka toka. Pumuzi ya mtu kitaka kutoka, haiangalia yake miaka ulimtumikia Mungu. No. Aseme kifo kikikuya kukukamata, hakiangalia ulimtumikia Mungu miaka mingi. No, kinakubebaka kutokana na ile saa yako ya mwisho. Okovu yako enye ulikuwa nayo ile saa. Okovu enye ilikukuta ile saa uko nayo pale. Okovu enye itakukuta pale ile ile saa njo enye itakupeleka mbingu. Ulimtumikia Mungu miaka na miaka. Ile saa, ile saa, ile saa pale. Ile saa yako inaisha, dakika yako ya mwisho pale njo kwenye kutatoka sinyatire ya kwenda njia pana wala njia nyembamba. Saa yako ya mwisho. Kuwa makini na saa yako ya mwisho. Ninaisema juu ya nini? Sikia nikwambie, okovu enye tunatumikia, okovu enye tuko nayo, okovu tuko nayo miaka na miaka, haitatufungulia mlango wa mbingu. Kenye kitatufungulia mlango ni ile saa yako ya mwisho. Kuko mama umoya aligonjwaka akaingia kwa hospitali, bakaenda na bwana yake. Bwana yake alikuwa mtumishi wa Mungu. Munisikilize mzuri. Bwana yake alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana yake alikuwa pasteur, alikuwa na kanisa kubwa, alikuwa anafundisha watu utakaso wa ndani na nje. Alikuwa mtakatifu ule baba. Ule baba alikuwa mtakatifu, alikuwa pasteur mkubwa sana. Alimtumikia Mungu miaka 50, alimtumikia Mungu miaka 60. Bibi yake akagonjwa. Wakati bibi yake aligonjwa, bibi akaenda kwa hospitali. Kufika kwa hospitali, bakamupima bibi yake. Sasa alimupima bibi yake, daktari akamwambia bwana yake, bibi yako magonjwa yuko naye, dawa zenye zinapasha tunza bibi yako haziko hapa, mpaka uende kuzitafuta ku farmasi fulani. Na ufanye mbio, ukikawia bibi yako atakufa. Bwana akashituka, pastere mkubwa, mtumishi mkubwa, nisikilize sana, usikie tu venye nataka kukwambia juu ya hii. Juu ya hii niko nakwambia saa ya mtumishi wa Mungu wote ule, saa yake ya mwisho iko necessaire kuzidia miaka yote ulimtumikia Mungu. Saa yako ya mwisho ni ya lazima sana kuzidia miaka 60 ulikala ndani ya utakaso. Pastere, daktari akamwambia Dawa zenye zitatunza bibi yako haziko hapa, ziko ku farmasi fulani. Bwana akasema, munganga, nipatie adresse, mimi sijui kwa ile farmasi. Daktari akaandika ordonnance, akaandika na adresse, akaambia papa. Papa, ukumbuke pastere hakukuwa na gari, hakukuwa na gari, alikuwa anaenda kubisi, alikamate bisi njo aende. Unasikia, aende akamate kwenye dawa ziko. Mama akabakia kopitali, baba akakimbia juu daktari alimwambia hivi, ukifanya tu saa 2 hauyafika hapa, hii magonjwa ya bibi yako, bibi yako anakufa. Baba salisikia vile bibi yangu akufe, musaa 2 ndio inabakia. Baba alitoka mbio. Ni nani ule pasteur? Alifika pale kubisi, alikamata bisi pale pale kumfikisha pale kufarmasi, akapana ordonnance, bakamuuliza dawa, bakampatia dawa, akauza dawa pale pale. Roho ya pastere iko yulu. Roho ya pastere ilikuwa yulu sana. Kumbuka alimtumikia Mungu sana. Kumbuka alikuwa na makanisa na makanisa. Kumbuka alifanya miaka na miaka, aliokoa roho za batu. Batu bengi baliamini juu yake, batu bengi baliamini juu ya pastere, batu mingi baliokolewa, bakubatiziwa miaka na miaka. Pastere alimtumikia Mungu, lakini pastere wakati alitoka kule ku ordonnance akauza dawa, anaangalia kusaa, saa inabakia dakika 30 ndio ilikuwa inabakia pasta mama bibi yake akate roho kule kwa hospitali. Walimwambia musaa mbili, saa 2 kienea tule bibi anakufa. Lakini wakati alitoka kuuza ile dawa kutoka tu ku farmasi, akiangalia saa hivi kunabakia 30 minutes bibi akufe. Pasta pressure ilimkamata, pasta pressure ilimkamata, akaona akienda na bisi, akienda na bisi, si mnajua mabari ya bisi, bisi unafanyaka hivi, ukienda na bisi inaendaki inasimama, inatoa hapa, inatoa hapa, hapa wanafika sasa. Akaona hii bisi ya kwenda inasimama simama, ikiwa inatoa watu inasimama kwa mare bisi itanichelewesha, bibi yangu atakufa, nifanye nini? Nikamate moto. Akasema akamate moto juu ile moto njo itaenda straight mpaka kwenye aone kama mwa ile dakika 30, mwa ile dakika 30 afike bibi yake ayakufa. Akaona mwa akamate moto. Batoto yetu, batoto yetu, ule wa, akakamata moto kupanda kumoto, kupanda kumoto, watoto yetu pa, ule mbio moto inamubeba kufika katikati ya njia, moto inasimama. Mwenye moto aseme pumuzi inaisha, ase pumuzi ya pine inaisha. Mama pasera ase naisha, nakufa, bibi yangu anakufa, bibi yangu anakufa. Aye, pale pale papa hakukumbuka tena wokovu wake. Papa hakukumbuka ye ni nani tena, akajisahabu pale pale, akaanza tukana ule motari, uko mtu gani weye? Ulinibeba juu ya nini? Unajua pine yako haina pumuzi. Musiko mnakuya hapa kuma, musiko mnakuya hapa, musiko mnakuya hapa kusimama, mnabeba watu, mnakia kufanya kazi na mnajua vitu vyenu haviko sawa. Juu ya nini nakutia pepo mbele ukie kunibeba? Mbona mbele uanze kazi? Juu ya nini akukutia pepo? Juu ya nini nakutia pepo mbele ukie kunibeba? Baba akaanza tukana ule motare. Baba akaanza tukana ule motare, ule motare juu pine inatoka pepo inaisha. Hakukumbuka tena kama yeye ni nani, hakukumbuka tena kama yeye ni mtu gani. Alianza ona tu bibi yake, alianza ona kifo kya bibi yake. Ile iko tu mubalabala pale, banduku yetu pale mubalabala, iko anasema, iko anatukana ule wa motare, iko anaangalia pine, iko anaangalia pine, iko anaangalia pine pale. Sasa iko anaangalia pine, baba yeye iko anabakia anatukana ule motare juu wanakuwa katikati ya njia, hata rudia nyuma, hataenda pale kwenye pine ilikubomokea, hakuna ingine gari yenye anaweza kamate mubebe. Akienda na migulu hatafika, hakuna gari ya kumubeba. Ilikuwa aye kukakuya sasa gari, kukakuya ingine gari inabakuta pale. Ile gari ilikuwa ni ya bakrezi, ile gari ilikuwa ni ya bakrezi. Ile gari ilikuya banduku, kama ilikuwa ni fuso, kama ilikuwa ni gari gani, ilikuya mbio kule kule, mbio kule mbio. Baba iko bize kutukana ule motare. Ile gari ilikuya ikamgonga ule baba, ule baba akakufa. Ule baba alifanya nini? Mu 30 minutes. Ule baba alifanya nini? Mu dakika 30. Ile gari ilikuya ikamgonga ule baba juu alikuwa mubalabala, hakuona ile gari kule, alikuwa busy kutukana ule motari, tukana ule motari, munakuwa kama tu gari mweye, sijui vitu gani. Ule baba balimugonga, ule baba hakufika na ile dawa, ule baba akakufia pale. Saa ya mwisho niko nabambia nini? Saa ya mwisho Ule baba alikufa, ule baba alikufa na zambi, alienda jehanamu. Alimtumikia Mungu miaka 60. Alikuwa atrebishope, alikuwa na kanisa munene, aliokoa batu na batu, lakini mudakika 30, mudakika 30 alitukana ule montare, alimutukana ule montare, alimutukana ule montare, gari ilikuya ikamugonga ule baba, iko jehenamu. Ule baba iko jehenamu. Ule baba alikufa, alienda jehenamu. Jiulize sasa, alitumika utakaso utakaso miaka na miaka miaka na miaka, lakini mudakika 30 alipoteza yote. Ndio maana nitakwambia mtoto wangu, unaweza mtumikia Mungu miaka yote, me musaa moya, musaa moya. Tutaenda kusoma kitabu, tutasoma vesi gani? Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Sijui kama njoo hii nisikuwe niandika mubaya. Batoto ya Mungu, musikie, musikie, musikie batoto ya Mungu. Ule baba alikufa, ule baba alikufa kule, ule mama bakumbebea dawa, ule mama naye kule hospitali naye akakufa. Juu mu 30 minutes ilikwisha pita na dawa kupata, ule mama akakufa hospitali, baba naye akagongewa. Ule baba akakufa, alimtumikia Mungu miaka na miaka, ni mtumishi mkubwa wa mkubwa, miaka 60 iko anatumika, iko na makanisa, ishachoka juu ya Mungu, alishamtumikia, lakini hakujijua iko nani. Ile saa kujiangalia, akapoteza ekilibre, akaanza tukana ule motare, gari likia kumgonga ule baba alikufa pale pale, na dawa ikabakilia pale. Ule baba iko jehenamu sai. Sikia, tusome kitabu cha Yakobo. Tutasoma kitabu cha waraka wa Yakobo. Haleluya, watoto ya Mungu. Banduku yangu, niliandika wapi ile vesi? Hata haiko hiyo. Ah, watoto walibeba ile karatasi yangu banduku. Nilikuwa na karatasi yangu hapa, nilikuwa naandika manani, Mungu wangu we. Huyu mtoto yuko sasa shakia kuibeba hapa banduku yangu. Amunishangalia hapa. Eh? Ngoe mutafute kitabu cha nani? Yakobo. Sikia venye nataka kubambia, njoo nibahakikishie hii neno mimi nasema hapa. Iko mu Biblia, ngoja nibahakikishie hayo. Njoo bana, sitatoka hapa umweni eh bwana. Sijui niliandika. Mimi sijui kwa mtoto anabeba feye yangu banduku. Ah, watoto hapa banduku yangu hapa. Hmm? Nilikuwa na karatasi yangu hapa mie. Ya njoo hii. Njoo hii watoto ya Mungu. Njoo hii. Tutasoma kitabu cha Yakobo. Ngoja wapatie vesi juu nibahakikishie hayo. Nawahakikishie hayo, musikie venye Mungu anasema hapa. Amen, amen. Anasoma kitabu cha Yakobo, kitabu cha waraka wa Yakobo 2 mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu, watoto ya Mungu, musikie nibahakikishie neno. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Haleluya. Munasikia gisi wanasema? Anasema hivi, aseme mtu akiweza sheria zote, mtu akiweza sheria zote, mtu anaweza fanya mambo mazuri yote, unafanya mazuri yote, unamtumikia Mungu miaka na miaka. Anasema nini pale? Aseme ukikosa tu moya, unakosa vyote, vinaenda na mai. Ule baba alienda jehanamu. Ndio maana hii ni neno nilikuwa nakuletea leo katika kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 10. Wende soma mzuri, utafakari hii neno. Benye uko unatenda. Ndio maana mtumishi wa Mungu hauna vya kujivunia. Hauna vya kujivunia. Saa yako ya mwisho iko nécessaire. Saa yako ya mwisho iko ya lazima sana. Hapana kujivunia wokovu wenye uko nayo. Hapana kujivuna mie njo minajua. Hapana kujivuna mie njo mie njo mie. Kuko saa ya mwisho. Mungu anapenda ile saa ya mwisho, okovu yako. Okovu ya saa ya mwisho. Okovu ya saa ya mwisho. Tutalalamika na siku ya mwisho tunakosa. Tutalalamika na saa ya mwisho tunakosa. Tutalalamika na saa ya mwisho okovu yetu tutapoteza yote tuliyoyatenda. Soma kitabu cha Yakobo. Anasema nini? Haleluya, anasema nini? Asema maana mtu awaye yote. Haleluya. Aseme maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa. Unasikia?
Akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kuwa be careful, mtumishi wa Mungu kokote kwenye uko, mwimbaji kokote kwenye uko, Mkristu kokote kwenye uko, kuwa be careful. Mungu anasema ukikosa moya, unakosa juu ya yote ulitumikia miaka yote. Mungu hatishike na miaka yako ya wokovu. Mungu hatishike na makanisa ulishafungula. Mungu hatishike na kusema kwako kwa lugha. Mungu hatishike na bia ulishapana vyote. Mungu hatishike na mali yako ulishapatia mayatima. Mungu hatishike na mambo yako yote ulishafanya. Mungu hatishike, hatishike, hatishike na lolote. Mungu anatishika na wokovu wako wa saa ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Mungu anajali okovu yako ya saa ya mwisho. Ule baba alipoteza yake saa ya mwisho, walimgonga, alishatukana ule baba, alitukana ule montare, alitukana ule montare, alimutukana ule montare. Kumbe njo siku yake ya mwisho. Dada, kwenye huku natukana batu, saa ingine njo siku yako ya mwisho, na ulimtumikia Mungu sana. Kuko bengine batu wanasema, aseme hivi, aseme ule dada nilishamsaidia, mimi nachoka, alishazidi, nilishamsamehe sana, alishanitukana sana, nazidi. Hapana kusema vile, mtoto wa Mungu. Saa ingine ile siku ndio siku yako ya mwisho, na ulimtumikia Mungu miaka mingi. Saa ingine ile siku unasema mie nachoka, nachoka kutenda mema, niko natenda mema, batu wananirudishia mabaya, niliwasaidia lakini habana shukurani, nabafanyia hivi lakini habanikumbuke, nafanya hivi lakini wananiona mubaya, batoke kule, sitabapatia tena, sitabapatia tena, mimi nachoka. Kumbe njo siku yako ya mwisho, na ulitumikia Mungu miaka yote. Kuwa makini, kamata hii neno, tia hiyo ndani ya roho yako, tia hii neno ndani ya roho yako, wende nayo kokote kwenye uko. Ukitaka kusema mubaya, kumbuka isikuwe siku yangu ya mwisho. Ukitaka kufanya mabaya, kumbuka isikuwe saa yangu ya mwisho. Mungu anajali saa ya mwisho. Mungu anajali utakaso, anajali wokovu ya saa ya mwisho. Anasema ukitenda, unajua sheria zote, ukikosa juu ya moya, unakosa juu ya vitu vyote vinaenda na mai. Jiangalie nafsi zenu, msiyapoteze enye mulisha yatumikia. Ndio gisi anaandika katika kitabu chake cha waraka, sitaitafuta tena saa ile vesi. Anasema jiangalieni mzuri, msiyapoteze enye mulishatumikia. Ukikosa kwa moya, unakosa juu ya yote. Haleluya. Dada, magharibi ya leo, ukwe mkazi, ukwe munyumba, we na bwana yako, ukwe na watoto yako, okovu tuko tunatumikia, tukwe makini na hii neno mimi nabapatia siku ya leo. Hange isikuwe ndio siku yako ya mwisho. Hapana kwambia watu unachoka. Unachoka leo. Sasa yale mazuri yote ulifanya, juu ya nini unachoka? Juu ya nimwambie Mungu, nipatie moyo wa uvumilivu. Nipatie moyo Baba wa uvumilivu. Juu ya nini unachoka? Sasa utasema unachoka, na ndio kifo kyako kitakuya usiku, unapoteza yote ulitumikia. Sasa utasema siwezi kumsamehe, alishapitisha, siwezi kuvumilia, alishapitisha, huyu bwana alishapitisha, huyu mama alishapitisha. Busiku bwake akose ndio utakufa. Ndio siku yako, expire date yako inakuya. Unapoteza benye ulifanya byote. Uvumilivu ulivumilia miaka na miaka, unaipoteza. Ulivumilia bwana wako miaka yote, unakatala kumvumilia leo, unapoteza. Unavumilia watoto yako miaka yote, unavumilia bibi yako miaka yote, siku moja unasema anazidisha, unakia kufa, unayapoteza. Kenye kiko hapa tu ni kumwomba Mungu atuwezeshe tuweze kuwa na mwisho mzuri. Mungu atupatie ile dakika ya mwisho tuweze kumtumikia kwa kweli na haki. Saa ya mwisho ni wokovu wenye Mungu anataka. Leo ninakuletea neno ya kukwambia saa ya mwisho, na ile neno mnakuwa mnasema Mungu tusaidie, tutaingia kwa neema. Hakuna mwenye ataingia kwa neema. Anasema mbingu tutaitumikia, anasema mbingu tutaitumikia. Ukisoma kitabu cha Isaya, niko na mavesi mingi hapa, sitaisoma, nishasema mingi. Mungu awabariki sana. Sitasoma mavesi za mingi, sitasoma mavesi za mingi kwa maana niko na mavesi nilikuwa nishatayarisha, niliongea mingi mbele. Sasa saa hii sina tena muda wa kusoma hii mavesi. Naona hii mavesi niache, nitaisoma siku ingine. Nikisoma Isaya 52, Isaya 52 mstari tu wa kwanza inasema nini? Inasema nini, watoto ya Mungu? Aseme hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Aseme hivi: amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia, tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala asiye najisi. Aseme jikungute mavumbi, jikungute mavumbi, Uokoke. Jikungute mavumbi uokoke. Uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Soma kitabu cha 66 tena Isaya. 66 Isaya mstari wa 2 inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi. Mstari wa ngapi? Mstari wa 2 inasema hivi. Mstari wa 2 inasema, aseme hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vitakapokutokea, asema Bwana. Na lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, mwenye kutetemeka. Na wazo unasikia kisa anasema mwenye moyo wa kutetemeka. Nisome tu ingine vesi ya mwisho nimalizie pale. Vesi ya mwisho iko katika kitabu cha Ufunuo. Sikia vesi ya mwisho yenye iko katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ngapi? Ufunuo ngapi? Ufunuo 14. Ufunuo 14 mstari wa Ufunuo 14 mstari wa 10 na wa 10 na ngapi? Ufunuo 4 mstari wa 13. Tunasoma kwa jina la Yesu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni katika Bwana tangu sasa. Sikia. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa. Namu asema roho wapate kupumzika, roho zipate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Dada, unasikia saa ya mwisho? Unasikia? Anasema ni heri watu wanakufa, anasema ni heri watu wafuao na Bwana, kwa maana matendo yao yatafuatana nao. Ni heri watu wanafanya nini? Banakufa. Niliwaambia saa ya mwisho, si mnasikia saa ya mwisho? Ni heri mtu anakufa na Yesu. Maana yake ile saa unakufa njoo wokovu wenye Mungu anaangalia. Mungu anaangalia wokovu yako. Bengine wanasema, hey, ndaishi yangu muzambi. Ndaishi muzambi yangu, ndaserebuka, ndafanya vinataka, ndatubu saa ya kufa. Batu bengi biko na ile akili. Batu bengi biko na ile akili aseme nitatubu saa mimi nataka kufa kufa, nataka katakata karoho karoho, nataka tika nitatubu. Sikia nikwambie, Mungu alikuumba, Mungu anakujua, Mungu ndio alikutengeneza, Mungu anajua moyo wako, anajua makusudi yako, anajua mawazo yako yote. Weye mama, weye dada mwenye kuna waza, unasema sasa utataka kufa ndio utatubu. Hautatubu kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu hataitika utubu. Mungu hataitika utubu. Mungu hataitika. Ndio maana toa mwakili yako ya kusema sasa mimi nataka kufa ndio nitatubu. Sasa mimi nataka kufa ndio nitatubu. Nakwambia dada, hautatubu saa ya kufa. Mungu hataitika utubu. Juu ya nini Mungu hataitika utubu? Kwa maana ulikuwa unafanyia zambi za makusudi zenye unajua, na moyo wako kasema niserebuke, nitembee muzambi, kisha sasa nataka kufa njoo ndatubu. Mungu haiko tate yako, Mungu haiko muyomba yako. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa haki. Mebatu bengi aseme hey, sasa tunataka kufa tutatubu tu. Acha tu enjoy tu maisha yetu, watoto yangu tu enjoy. Tukitaka kufa. Nani alikwambia sasa utakufa utapata ile neema weye? Anasema neema sio ya kila batu. Kama uko na ile roho, anza kuitoa mwakili yako leo. Juu ujue kama haitafanyika kwako. Haitafanyika kwako. Haitafanyika kwa maana unafanya zambi za makusudi. Batu wenye wanapata ile neema ya vile ni bale batu wenye waliishi utakaso. Ni batu wenye waliishi maisha ya utakaso, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kutembea ya kukatala zambi, maisha ya kumwogopa Mungu. Ule mtu anaishi kwa anatetemeka, anaishi kwa anaogopa zambi, akifanya makosa anaomba msamaha. Ule mtu wa vile anapata neema, anaweza pata neema ile yake ya mwisho na anatubu. Lakini weye unasema sasa unataka kufa njoo utatubu, hautatubu. Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Soma we, kamata, soma kitabu cha Warumi verse ya mwisho. Soma kitabu cha Warumi verse ya mwisho na mimi namaliza. Mavesi iko mingi mesita isoma yote. Soma kitabu cha Warumi. Warumi ngapi? Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai.
Takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Unasikia kisa anasema hivi, itoeni miili yenu. Anasema tutoe nini? Aseme mutoe miili yenu iwe sadaka nzuri. Kumbe kujitoa njo sadaka ya mzuri. Usiweze ukitoa hata 1000 dolari, 5000 dolari, usiweze njo sadaka yenye inampendeza Mungu. Jamais. Kama unatoa hata 1000 dolari, unatoa 10,000 dolari, kama Mungu hauyamupatia nafsi yako, kama hauyampa maisha yako wewe peke, hii mwili hii kama huyaitoa sadaka, Mungu haisabie ile sadaka yako. Anasema mbele ya kutoa ile mamilioni yenu, mbele ya kutoa ile mafranga zenu, anataka mbele ya kufanya vyote jitowe. Toa mwili yako sadaka. Toa mwili yako sadaka. Anasema nini? Soma mzuri. Anasema hivi, njo sadaka enyewe inampendeza. Aseme ukijitoa njo sadaka yenye inampendeza. Kumbe vile vyako hata unatoa, hata unatoa magari, hata unatoa nini, kama huyampatia maisha yako, jamais hauya, Mungu hatafurahia sadaka yako. Oh, mimi natoa. Unatoa magari, mkanisa wanakuona wewe ndio unatoaka mzuri, maisha yako uko mbali na Mungu. Maisha yako haumupe Yesu maisha yako. Magharibi ya leo ninamaliza. Mungu awabariki. Hata unatoa milioni, hata unatoa unakulisha mayatima, hata unakulisha wajane, kama huyajitoa we peke, kama huyatoa maisha yako, aseme toeni miili yenu ndio sadaka ya kumpendeza Mungu. Pendeza Mungu na moyo wako, pendeza Mungu na mwili yako, pendeza Mungu na sadaka, jitowe. Mungu afurahi kwenye iko ananinginia kukiti. Mtoto wangu amejitoa. Jitowe. Jitowe. Yesu kwa kutuonesha alitupenda, alitoa maisha yake. Hakutoa vitu vyovyote, alijitoa maisha yake. Aliponda hii mwili, alitesa hii mwili, alikubali kusurubishiwa, alikubali kupigwa, alikubali kutobolewa, alikubali kufunguliwa, kutemewa mate, alikubali akajitoa. Kumbe bila kujitoa mwili wako, bila kutoa maisha yako, Mungu hatakubali sadaka zako. Jitoe. Mungu awabariki katika magharibi ya leo. Ninamaliza, nilishaongea mingi. Mungu awabariki, awatie nguvu. Sie bote tuko hapa, hatuna sababu ya kujivuna. Siku ya kujivuna ni siku moya. Siku ya kujivuna tu ndio siku moya. Me wakati tungali hapa, hatuna vya kujivunia. Tutajivuna nini? Hatutajivuna, hatutahukumu mtu. Usione mtu mubalabala ukamhukumu. Kwa maana utamhukumu wewe na watu wengine wako wanakuhukumu wewe. Unaambia wenzako batubu, kumbe na wewe watu wako wanakuambia na wewe tubu. Wewe unaambia watu mutubu, mutubu, na wewe kuko watu wanakuambia mama na wewe tubu. Bana wewe tubu, na wewe tubu. Sie bote tuko munjia, tuko tunakimbizana. Ni muda tu wa kujitoa maisha. Ni muda wa kujiangalia ile siku yangu ya mwisho. Ile siku ya mwisho. Ndio maana kuwa be careful kutukana mtu, kuwa hange kusema maneno ovyo, kuwa hange kulaumu watu, kulaani watu, kuwa hange kuteta batu. Unaingia muese unateta batu, unakuwa mumakichen unateta batu, unaenda kule unasema batu mubaya, ndani ya moyo wako unasema mubaya. Ujue kama saa yako ya mwisho utapoteza yale yote yenye ulitumikia, kwa maana anasema anathamini wokovu ya saa ya mwisho. Anasema waraka wa Yakobo 3:10 anasema kama unajua sheria yote, ulishatenda mema yote. Anasema hata kama ulishatenda mema yote, ukikosea kumoya yote inaenda na mai. Kuwa makini mtoto wa Mungu, kuwa be careful. Yesu anakuya, Yesu anakuya. Hakuna kitu kinazidia maisha yako. Jichunge sana, maisha yako ni ya lazima. Manguo kuna vala isikupotezee muda. Dolari zenye uko nazo isikupotezee muda. Kujiangalia mkio isikupoteze muda. Isikupotezee muda. Kutembelea gari ya mzuri, kuwa na nyumba ya mzuri isikupotezee muda. Angalia nafsi yako, angalia saa yako ya mwisho. Utakuwa na ukovu gani wakati unataka toa hii pumuzi? Utakuwa modele gani? Utakuwa aye? Ni neema, hapana kubakia na akili ya kusema nitatubu saa ya kufa. Ukikuwa na ile akili, ukisema ndani mwako hautatubu, Mungu atakufunga kinywa. Siku nataka kufa, utakuwa hospitali, kinywa hakitasema, utakufa na zambi zako, kwa maana ulifanya zambi za makusudi. Mwambie Mungu, nipatie neema siku ya mwisho. Bwana nipe mwisho mzuri, Bwana nipe mwisho mzuri, na kutetemeka na kuogopa neno la Mungu, na kuogopa na kutetemeka na moyo wenyewe Kuvunjika njo gisi anasema, aseme zabiu zake ni moyo uliovunjika. Soma kitabu cha Zaburi 51, anasema moyo uliovunjika njo yenye anataka, aseme ataisamini hata zarau moyo wenye uliovunjika. Dada, vunjika roho saa ya asubuhi ya leo, kamata decision, kamata decision, anza kumtafuta Mungu. Bila venye uko unafanya biote habina maana, na gari kunatumikia, na gari asio kuna gari ya mzuri, aseme uko na simu ya mzuri, hauna kitu, uko bure. Kia lazima ni mkutoa maisha yako. Mungu awabariki sana, ninamaliza. Mungu awabariki sana, tutaonana kama Mungu atapenda. Neno la Mungu linasema tusikuwe tunasema tutaonana, anasema tukuwe tunasema kama Mungu anapenda. Saa ingine hii neno unasikia njo ya mwisho. Saa ingine hii neno unasikia njo yako ya mwisho. Saa ingine njo wokovu yako ya mwisho. Kuwa makini mtoto wa Mungu. Siku utakufa utajua kama hii njo vilikuwa vya lazima. Lakini leo ungali unaona bijou yako njo ya lazima, pantalo yako njo ya lazima, gari yako njo ya lazima, unaona venye uko navyo njo vya lazima. Uangalia benki muko mo 5000 dolari, mu benki muko 10,000 dolari, unaona ni vya lazima. Haiko vya lazima, utakufa na utaiacha. Vya lazima, jitoe sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Kutoa sadaka ni kuacha dunia, unaacha dunia yote, unatafuta wokovu tu, njo kitu kia lazima. Tupande tushuke, tufanye nini? Sikia ule mtumishi wa Mungu, miaka 60 alimtumikia Mungu, lakini alikufa na zambi. Miaka 60 mzee alishakuwa na imvi. Saa ya mwisho alitukana mtu na akakufa na kaingia jehanamu. Saa ya mwisho yako unaiwazia nini? Mungu awabariki sana. Bye, bye, bye.